Sina neema.
We? Si kuna watu wako na pesa huku nje.
Hey, unafanya nini hapa?
Hmm? Nimekuja kukutembelea.
Mimi? Kwa nini?
Good question. Nilisikia ile shughuli mlifanya na my husband.
Unamaanisha nini?
Wacha kujifanya uelewi.
Don't waste my time. Sema chenye kimekuleta hapa.
Kuna place ilichomeka. Does that ring a bell?
Duncan.
Si aliniambia.
Umejuaje?
Nilikama across kifuniko ya chupa ya petroli kwa koti yake, nikampress kidogo, akaspill everything.
What?
Yaani wewe nakuinulia mkono. Yaani uko so heartless mpaka unataka kuchoma mama ya watoto wako kwa sababu tu hakupendi.
Kiza, mimi sikujua Neema alikuwa kule ndani hiyo masaa. My aim is to bring my family back. That's it.
Sikuget. Kuchoma cafe na ku bring back your family together zinaingianaje?
Mimi kufanya hivi is the only way to bring my wife to my side.
Wow. I see. Akili mtu wangu. Akili.
Nini exactly imekuleta hapa?
Good. Nikiangalia hii place inaonyesha wewe si mtu hivi hivi. Wewe ni mtu uko na class.
Unamaanisha nini?
Hata una aibu. Yaani unafanyisha my husband your dirty work alafu unamlipa ujinga.
Long story short, what do you want?
Good. Unaona ile pesa ulilipa my husband? Nataka ui double alafu nita. Na pia kama unaona ni joke, ni sawa, jue jela kwako ni kama kuingia choo na kutoka.
Are you trying to blackmail me?
Yes.
Unajua ni crime, right?
Kushinda wewe kutry kuchoma wife yako. Kushinda wewe kuweka life na familia ya my husband at risk just to handle your dirty work. Alafu uko hapo na brag like you're the best daddy for your children. If only they knew what you are capable of doing.
There's nothing to prove. Hakuna chenye inaweza prove.
Ah. Okay. Yaani wewe nakuinulia mkono. Yaani uko so heartless mpaka unataka kuchoma mama ya watoto wako kwa sababu tu hakupendi.
Kiza, mimi sikujua Neema alikuwa kule ndani hiyo masaa.
Yes, Mr. Smartman. Hapo vipi? Nilisikia hapo ukisema nisikuwastie time. So do not waste my time either.
Jojo, is everything okay?
Ah, yeah, nilikuwa nakungoja.
Okay.
It's okay, tutapatana class.
Okay, and sorry, I hope hauja
It's okay not to bother. Have a nice day.
Okay, so do you want to tell me what's the meaning of this?
Meaning of what?
I'm sorry, hope huta mind.
I am sorry, sikuget.
Wow.
Good boy.
Acha ujinga. Nishakulipa chenye ulikuwa unataka. And make sure you stick to your word.
Of course. Kwa hii dunia hakuna mtu anaweza weka siri yako just like myself, my love. Oh. Sorry, business partner.
Okay, if you don't mind, ningependa kuendelea na kazi.
It's okay. One more thing. Hii story isifikie Duncan. Yeye ataendelea kufanya kazi kama kawaida. And by the way, umuongeze mishahara kwa sababu pesa yote unampatia inaisha kwa loan.
Don't make things harder.
Ni sawa, partner. I'm actually on your side. Kama kuna mtu mwenye anataka wewe na familia yako mreunite, ni mimi. And whatever Sharon sets her mind to do never fails. Kama una doubt, kaulize, utaambiwa. The best smell in the world. Hii Kanairo haitaki wanyonge.
What exactly do you mean? We are too cordial, too cozy. I mean, nishakuambia huyu ni rafiki yangu, ni class tu tunakaa pamoja.
Wow, so pia class mnakaa pamoja? Like there were no desks, that was the only desk. Ama mlichagua tu mkae tu pamoja?
Imagine, Jojo, now you're being childish. I've told you she's a friend. Na tunasaidiana kimasomo, like with assignments and stuff like that.
Okay, then tell me why her?
I mean, it's because she's clever than most of the people in class. Na tunaelewana na yeye.
Wow, she's clever, mnaelewana. That's nice, right? Next thing, she's beautiful, right?
Are you jealous?
Do I look like I'm jealous? Do I look like I'm jealous to you?
Wewe nikwambia mara ngapi kwa sote tulikuwa tunadhani Kate ni wife wa Mark mpaka ile siku Mark akaamua kusema ukweli.
Na after kujua ukweli, ulifanya nini? Mbona kutoka huko?
Wakati ulikuwa unajivinjari huko na mwanamke mwingine, I got another family. Yes. Na nashukuru sana Eddy. Nilipata mwanamume mwenye anajali watoto wangu hata kushinda baba yao.
Oh, really? Still bado unatetea mtu mwenye alikuwa anaficha watu wanatafuta na majambazi. Eh? And you're still exposing my kids to such a man. What if ungeuawa?
I will not repeat myself. Wewe umesahau? Huh? Umesahau kuuliza nyumba behind our backs, Eddy. Ukaniacha nikiteseka na madeni zako. I worked as a maid. I worked as a waiter while I was still carrying your child. Wakati ulikuwa unafanya ujinga na mwanamke wako.
Ona, to cut the long story short, siwezi allow hizi vitu kuendelea. That's why nimeamua kufile for custody ya Ian.
What?
Yes. I'm taking Ian back.
Unakumbuka ile time yenye nilikuwa na complain to you about you and Amani and being too cozy and na nikakwambia I'm uncomfortable. Uliniambia nini?
Okay. So all this is because you're doing revenge, isn't it?
Ah, no. Mi sina hiyo fala. I've already told you she's a friend na ni msichana mdecent na hana mambo mob.
Oh wow, so she's also like decent. You know, I feel like you should tell me, when is the engagement party? When is...
Jojo, you're now being childish. I mean, when I was in campus doing my first degree, ulikuwa unakuja kunivisit na ulikuwa unanipata na wasichana marafiki. You were not acting like this. Why now?
You know what? It's fine. You stay there with your decent guy.
Jide.
Ah, Joseph. Niaje?
Fiti. Hatuonani?
Ai, manze nilikuwa na hata nakutafuta nikuongelesha. Ni vile mambo ina happen hapa katikati.
Nini ulikuwa unataka kuniambia?
Ah, nilikuwa nataka kuapologize juu ya kukuchachishia manze. Ni Vala alini gaslight.
Bro, that's how much you don't trust your girlfriend.
Si, namtrust.
So ni mimi ndo ni trust. Cheki, you need to chill, bro. Sawa. One, mi siwezi push ama kujiinvolve na dem najua nipendi. Two, sijaipita na dem wa mtu.
Cheki bro, acha tusi prolong hii story. Nilikosea na nimeapologize na ita happen tena.
Do you know this is the second time unaniambia hivyo?
Okay, so unataka nifanyaje?
Fine, I'll let it slide, sawa. But just know, man, you're playing a very dangerous game.
Cheki buda, saizi hata sikuelewi.
Sijiongelelei, naongelelea Jojo.
And what about her?
Hiyo game unatry kumplay hapa, kutry kumfilisha no dem. Buda, hiyo ni ufala unadu.
Cheki buda, uchore utiaji sawa? Na ujishughulishe na mambo yako.
Cheki, Jaden, no worries, sawa. Nitajishughulisha na mambo yangu, sawa. But just know one thing. Trust is like a soul. Once it goes, it never comes back. And if I were you, I'll stop playing with fire. It's up to you.
This is all your fault.
There's no way you're taking my son.
Well, since you sheria, let me educate you a bit. One, you're risking my son's life in that house. Two, unaishi na mwanaume yet you're still married. Three, you don't have a stable job. In fact, hata una job.
You're worse than a monster.
Well, as I said before, this is all your fault for pushing me to the wall. Listen, if you're claiming you can't stay away from your kids, and I'm a gentleman, so what I'll do, I'll allow the case to pass. And then tutarudi tuishi pamoja the way you were before, like a happy family.
Over my dead body, Eddy. Over my dead body.
Fine. Since you don't want to learn it the easy way, then you learn it the hard way.
You think this is easy? You call this easy, Eddy? You think this is easy? You left with another woman. Ukaniacha with nothing.
Utashinda tu ukijitetea. Utashinda ukijitetea na kitu ishapitwa na wakati. Just accept it, umeshindwa. You've lost the battle.
Imepitwa na wakati. Then kama imepitwa na wakati, why did your mistress come looking for me? Hmm? Yeah. Alikuja akisema she attempted to commit suicide because of you. But at least for her, she was a bit kind. Sio kama wewe.
You mean Caren alikuja kutafuta?
I thought you were a smart man. Why do you look surprised?
What a beautiful day.
What's beautiful about it? Nipe uhondo, mami.
So, leo nimeface Neema. Nika apologize.
Really?
Yep. In fact, nimeact yangu yote.
So the fact that you're this happy means I make forgive.
Not really, but nimeconfirm one thing. She wants nothing to do with Eddy. So, it's a relief for me knowing that kitamramba. Mtaka yote, ukosa yote.
Uko sure? But remember, these two people spent over a decade together.
Trust me, ni hivo. Neema mwenyewe is grateful Eddy walked out of her life. Truth be told, Neema is way too better for Eddy. Mwanaume mwenye ako naye saizi ndiye ana deserve a woman like her.
And which man is this?
Naomi hajai kutajia mtu anaitwa Mark?
No, you guys were more closer than she was to me.
Well, according to Naomi, this guy is such a gentleman. He's loving, he's caring, smart. Any woman would want to be with him. In fact, Naomi mwenyewe alikuwa amemmezea.
Really?
Na si unajua Naomi venye ni mgumu kufunguka feelings zake.
Yeah.
But alikuwa amechizi kwa huyo msee.
But kuliendaje that aka end up na Neema?
You know, this guy never looked at Naomi even twice.
because of her character. Naomi alijaribu kwa separate, but the more alikuwa na separate, the more this guy was falling for Neema.
And what about you?
What about me?
Yeah, what about you and this Mark guy? Labda pia wewe unammezea.
Ah, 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 ah. Ebu usinitafutie maneno.
That answers my question then.
Ebu achana na mimi.
Okay.
Anyway, come check out this stuff.
I'm sorry, in a few, in a minute.
As a man, I accepted my mistake and I was ready to rectify it. What about you? Bado na push no mjinga in front of my kids.
Kama damage ya kenye ulinifanyia Eddy haijawahi kuhit, then you're a very sick man.
Neema, tashinda tukirudia hii maneno back and forth, back and forth hadi lini?
Yes, as long as you keep claiming that I'm your wife. As long as umenipitisha hizi shida zote, Eddy, I will keep on repeating it hata kama ni a million times. And as for Mark, that man has been with me through thick and thin. Yes. Hata ule wakati ambao mistress wako alikuwa na brag on my face about her engagement ring. He was there.
Na ukasemaje? That kama yeye anaweza fanya pia unaweza fanya, right?
You're very sick, Eddy. Hapa, you're very sick. Listen, I'm not an easy prey that someone can just go with. For me to reach a point where nikapatia Mark chance is because I took my time. Mpaka nika make sure nime get over you. And I'm so grateful that I'm over you, Eddy.
Neema, please. I'll compensate for every pain that I caused. Please, give me one more chance. Please.
Usiniguse. Hii treasure unaona hapa ni ya Mark. And Mark alone. I love that man so much. Not just with my heart, with my life and my soul. And I can't wait to be his wife. And I can also not wait to carry his kids.
Neema, usiseme hivyo. Unaniua.
Kufa. Kufa, Eddy. Ini ujinga yako ya custody must end now. And on top of it, you need to pay me 3 million.
3 million ya nini?
Kulingana na mahesabu ya bank, you owe me 3 million from the sale that you made out of our home.
You must be crazy. Hiyo pesa yote natoa wapi na unajua vizuri juzi juzi tu ndio nimefungua hii joint.
Eddy, I don't care. Mahali hiyo pesa mimi sitaki kujua.
Sounding ridiculous. Neema, I gave you half of the shares of my house because you're my wife. Out of goodwill, and now you're here, unaniletea kiburi. Really?
Did I get married to you for 18 years? Listen, don't worry, Eddy. Sitaki kuchukua hiyo pesa nianze kuitumia mimi mwenyewe. I just want the 3 million niongeze na savings zenye niko nazo niweze kulipa Mark deni yake. So now, since you claim that you're a man and you love your kids, utatafuta hiyo pesa na utanipatia niweze kulipa deni ya watu. Or else, Eddy, tutaishi Nairobi venye inafaa. Excuse me.
Would you want a cold glass of drink or a cold glass of water? Kwa sababu hii moto umekuja nayo, sidhani tutaelewana.
Caren, what do you want from me? Say it. How much do you want?
Here we go again with your childish insecurities.
First uliendea daughter wangu. Now it's my wife.
What do you mean, Linda, your wife? Kwani Neema hakukwambia what you discussed about?
Aliniambia ulienda kumwomba msamaha.
And so? Is it a problem mtu akirealize makosa yake na kuomba msamaha?
I can't trust you. I think you're up to something. What's your next card?
Eddy, you need to stop being paranoid. Take a breather. All I wanted was to make amends for the mistakes I made. Nilikuja nikakuomba msamaha and then nikaenda kuomba Neema msamaha.
Are you sure later you're not going to blackmail me with some ridiculous blackmails?
Oh, come on. You need to stop thinking highly of yourself. Mbona niku blackmail? There are a lot of men out there. Plus, I'm still young and beautiful. So no, sikutaki.
In fact, naomba sana urudi na huyo Neema wako.
Too bad sioni happen anytime soon. But I'll stick on fighting for my kids.
Eddy, I know you too well kujua something ikikusumbua akili. So we can talk. We're not enemies. I'm sure we'll talk it out. So shida ni gani?
Well, it's about my new club.
What about it?
Business is slow. I need some cash from you.
About how much hivi?
Like 2 mics.
2 mics, kwani pesa yote ilisha kwa hiyo club?
Hapana. Haujui, I rented a house and then plus the car and I needed to pay for some credit cards.
Okay. Hauna mtu anaweza kupatia hiyo pesa?
Nishapata Shylock, but anataka record book za club yangu.
Which is not good. So, utazipata wapi?
Okay. I'm thinking I should get a partner. So mwenye anaweza toa the 2 million and then I'll give some of the shares of the club to that person.
Okay.